Karibu katika kipindi ukipendacho, kipindi cha afya ya mwanamke, kipindi cha afya ya jamii. Kama basi ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii, basi ni kuombe usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii ya Mayo TV Afrika. Leo nimekuja kwa namna nyingine ili kwamba tuweze kukumbushana yale mambo ambayo ni ya muhimu sana katika jamii. Lengo hasa ni kuburudisha, ni kuelimisha, ni kuletea masuala ya siasa na mambo mengine ambayo yanafanana hayo, ili mradi tu yawe ni mambo ya kijamii. Leo somo letu la leo linasema njia rahisi ya kupata mimba kwa haraka. Njia rahisi ya kupata mimba kwa haraka. Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki cha afya ya mwanamke, afya ya jamii, kupitia channel yako pendwa ya Mayo TV Afrika. Mara nyingi tumekutana na changamoto nyingi sana, hasa pale ambapo tunapokuwa tukifundisha au kuelimisha masuala ya kijamii. Tumekuwa tukipitia wakati mgumu sana, kwa sababu wakati mwingine tunatumia maneno ambayo kwa watu wanaotufahamu ni kama yanaleta mshtuko, ingawa ni mambo ambayo yanayofahamika, ni mambo ya kawaida. Ikumbukwe tu kwamba malengo yetu sio kudhalilisha, malengo yetu sio kutamka maneno magumu kupitia chaneli zetu za YouTube, isipokuwa ni sehemu mojawapo ya kuelimishana. Ni platform ambayo watu wengi wamepata elimu. Nadhani mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wa kipindi hiki cha Mayo TV Afrika, wewe unaweza ukawa ni mtu wa kwanza kabisa ambaye umenufaika sana na vipindi mbalimbali kupitia channel za YouTube au channel ya YouTube hii, hususan channel hii ya Mayo TV Afrika. Leo nimependa tuzungumze kitu ambacho kinaitwa njia rahisi ya kupata mimba. Nikuombe tu kwamba kama utakuwa unahisi kwamba maneno haya au kwamba katikati yanaweza yakakukwaza au yakakuumiza moyo, ni vizuri ukabadilisha ukaenda kwenye video zetu nyingine ambazo maudhui yake ni ya kawaida. Lakini kuombe tu kama upo chini ya miaka 18 basi usisikilize ujumbe huu. Lakini pia kwamba tukasikiliza, ni kuombe kwamba usije ukatuhukumu kwamba aidha tunatumia maneno ambayo sio mazuri, kwa sababu wakati mwingine inatulazimu, maana malengo yetu na makusudi yetu ni kuelimisha jamii. Nimekuwa nikipata posti nyingi na message nyingi ya kwamba tupunguze ukali wa maneno, lakini sidhani kama kweli tuna video ambazo ni za kufikia hatua ya kutuhitaji sisi kuweza kufanya hivyo. Moja kwa moja niende kwenye pointi yangu ya kwanza, njia rahisi ya kupata mimba haraka. Hapa namaanisha kwamba au nazungumza na wanawake. Jambo la kwanza kabisa unalotakiwa kufanya, mpenzi msikilizaji wangu ambaye unahitaji kupata mimba au kumpa mkeo mimba au mchumba wako, au kwa lugha nyingine ujauzito, njia rahisi ya kupata ujauzito. Jambo la kwanza, hakikisha kwamba upo ndani ya ndoa. Usifanye mapenzi nje ya ndoa, wala usifanye mapenzi kabla ya ndoa. Kwa kufanya hivyo, basi moja kwa moja hiyo inaitwa ni uzinzi, na sisi lengo letu sio kuhamasisha uzinzi, lengo letu ni kuhamasisha watu waweze kuoana na kutengeneza familia ambazo zitakuwa ni familia bora. Basi utakuwa na mimi msimulizi wako Dr. Tobias, dokta wa magonjwa ya wanawake. Hiyo ndio kazi ambayo nimeisomea, lakini pia nitakuletea vipindi mbalimbali ambavyo vitakuwa vikikuelimisha hasa kuhusu afya yako wewe mwanamama. Jambo la kwanza ni kwamba hakikisha unafanya tendo la ndoa, fanya tendo la ndoa mara kwa mara, angalau siku 3 kwa wiki ikiwezekana. Hilo basi unaweza ukawa unafanya hivyo, kufanya tendo la ndoa mara kwa mara, kwamba uko kwenye ndoa inaweza pia kuongeza uwezekano wa mke wako kupata ujauzito au mke wako kupata mimba, au wewe mwenyewe mwanadada au mwanamama kupata mimba, hatimaye mwisho wa siku kupata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo itakuwa ni zawadi ya mtoto. Lakini pia wakati mwingine au pointi yangu nyingine ni kwamba ili usipate mimba kwa urahisi, unaweza kutumia kitu ambacho tunaita ni ovulation prediction katika jambo hili. Unaweza kutumia ovulation, unaweza kutumia ovulation Prediction ili kwamba uweze kutumia. Hiki ni kifaa ambacho kitakusaidia kujua wakati hasa mwanamke ameangua yai, na ndicho kipindi pekee ambacho mwanamke ana uwezo wa kushika mimba akikutana na mumewe. Lakini pia kifaa hiki ambacho tumesema ni ovulation prediction kit ni kifaa ambacho ni rahisi sana kutumia, na vifaa hivyo pia vinapatikana mahospitalini. Lakini pia mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, njia nyingine ni kufanya tendo la ndoa, kabla ya kuangua au kuengua yai, ambayo kiutaalamu tunaita ni kabla ya ovulation. Hii huongeza uwezekano wa kushika mimba kuliko kusubiria. Inaongeza uwezekano wa kupata mimba kuliko kusubiria ovulation au kufanya baada ya ovulation. Labda kwetu mwingine kushauri kwamba mnaweza mkakutana siku 2 au 3 kabla ya ovulation. Ovulation tutakuzungumzia hapo chini maana yake ni nini. Lakini pia ukitumia ovulation test kit unaweza mkatumia au mkakutana kuanzia siku ya kwanza ambayo itakuwa kipimo hicho kimesoma ni positive, kwa kuwa ina predict ovulation kutoka masaa 48, baada ya masaa 48 baada ya kupima ikionyesha kwamba ni positive, basi unaweza ukakutana naye. Lakini pia kitu kingine niseme kwamba usitegemee njia ya kalenda. Wanawake wengi wamekuwa wakitegemea sana njia ya kalenda. Wanawake wengi wanatumia njia, samahani, ni kalenda. Wanawake wengi wanategemea sana kusoma kalenda au kutabiri au uenguaji yai. Njia hii kwa kiasi fulani huweza kuwasaidia wale hasa wenye mzunguko wa siku 28. Unajua kwenye mzunguko wanawake wanatofautiana. Sasa hii ya kutabiri au ya kutumia kalenda inaweza kusaidia hasa wewe ambaye unayetumia mzunguko wa siku 28. Lakini pia haina uhakika kwa 100% kwamba unajua kwamba wanawake wengi hawaengui yai, hawaengui yai siku ya 14 ya mzunguko wa hedhi. Kwa hiyo inategemeana na kalenda ambayo kutakuchelewesha kupata ujauzito. Kwa hiyo ukitegemea sana kalenda inaweza kukucheleweshea wewe kupata ujauzito, kwa sababu hii sasa inategemea na watu ambao mzunguko wao ni wa siku 28. Lakini pia kwa kuongeza tu hapo, niseme kwamba nimesema kwamba usitegemee sana mzunguko wa kalenda. Kalenda hii inaweza kukukwamisha. Lakini pia point yangu nyingine ni kwamba unapotaka kushika mimba kuna vitu ambavyo lazima ukubali kuviacha. Kwa mfano, kwa wale ambao ni watumiaji hasa wa pombe, pombe inaweza kuwa ni kikwazo kikubwa sana, sigara na madawa ya kulevya na mambo mengine kama hayo. Hayo tutakuja kuyazungumzia kwamba yanadhuru vipi upataji au unasaji wa mimba kwa urahisi. Nitafafanua huko chini jinsi ambavyo pombe na sigara pamoja na madawa ya kulevya jinsi yanavyoweza kuaffect mwili wako, aidha wewe mwanamke au mwanaume. Lakini pia mwanaume ambaye anayetumia vitu hivi inawezekana kabisa akashindwa kukupatia au kukupa mimba kwa sababu ya vitu hivi ambavyo anavyovitumia. Kwa hiyo unapotaka kupata mimba, tendo la ndoa, kitu kingine kwamba unapofanya tendo la ndoa ili mke wako au wewe mwenyewe uweze kupata mimba, kuna vitu ambavyo nimesema lazima uviache. Lakini pia kitu kingine kwamba unapofanya tendo la ndoa usifanye kama Waingereza wanasema mechanical, usifanye kama mechanical, fanya kama enjoyable. Usifanye kama mechanical, fanya kama enjoyable. Yani fanya tendo la ndoa kwa kufurahia, usifanye kama ni kama sasa unakomoa, ni kama sijui nikwambieje. Lakini la msingi ni kwamba fanya tendo la ndoa ukiwa na furaha, ukiwa na amani, ukiwa umefungua nafsi, umekunjua roho, basi hiyo pia inaweza kusaidia mke wako au mkeo kupata mimba au ujauzito. Lakini pia mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa kipindi hiki cha MayotvAfrica, kipindi cha afya ya jamii, nimesema kwamba unaweza kutumia njia ambazo wewe mwenyewe fungua roho yako, uwe enjoyable, usifanye tendo la ndoa kama unafanya kama mechanical. Kwa sababu unapofanya tendo la ndoa kama mechanical, kuna vitu ambavyo vinaweza vikakwamisha zoezi hilo kwa ajili ya kutafuta mtoto. Kwa hiyo wengine wanasema kwamba you can apply a romantic feeling sexually may increase your chances to getting pregnant For women and better organism may help you pull the sperms into the uterus, and for men, better organism may increase their sperm count. Nadhani hapo utakuwa umenielewa vizuri mpenzi msikilizaji wangu. Hapo nimezungumza kidogo Kinyamwezi. Lakini pia kufanya mapenzi katika mtindo. Kuna staili ambazo zinaweza kusababisha mke wako kutoka kupata mimba au kutoka kupata ujauzito. Kuna staili ambayo itafanya mbegu za kiume zikae kwa muda mrefu ndani ya uke na hivyo nyingi kupanda kuingia kwenye kizazi na kwenda kurutubisha yai ambayo kiutaalamu tunasema ni missionary position. Hii ni nzuri zaidi ambapo mwanaume anakuwa juu na kuepuka position za mwanamke kuwa juu, kwani kufanya hivyo huweza kusababisha mbegu zikamwagika au zikarudi nje, na hivyo basi kusababisha kwamba mwanamke au kushindwa kuconceive au kupata mimba kwa urahisi. Nimesema kwamba staili pia zina mata, ambapo mwanaume anaweza kuja juu, lakini mwanamke aepuke kupanda juu na kuangalia chini, kwa sababu hiyo inaweza kusababisha mbegu zake kurudi. Lakini pia kumbuka kuna 10% hadi 25% ya couples wengi au wapenzi wengi ambazo zina matatizo ya kitu ambacho tunakiita ni infertility. Lakini vipimo havionyeshi zaidi au tatizo inaweza kuwa namna ya kufanya mapenzi ndio ikawa shida. Kwa hiyo jaribu njia hizo 7 ambazo nimezitaja hapo juu, zinaweza kukusaidia wewe kupata mimba. Kama unavyojua kwamba familia nyingi au wanandoa wengi au miji mingi, mara nyingi ndoa inapokuwa imekosa mtoto, mara nyingi husababisha migongano katika familia. Ukitaka kujua kwamba kuna matatizo katika familia ni pale ambapo utakapokuwa umekosa mtoto. Kwa leo ni kuache hapo, endelea kusikiza vipindi vyetu vinavyofuata. Asante sana.